Asante sana Mary Mgawe kwa kutualika, na moja kwa moja tunaenda kuangalia yale ambayo yanaendelea kule Qatar, kombe la dunia la 2022. Habari kubwa ni kwamba mbuyu umeangushwa na uliodhaniwa kuwa ni mchicha katika dimba la Lusail nchini Qatar inakoendelea michuano ya kombe la dunia. Jiji la Riadh mpaka sasa shangwe zinaendelea huku biriani likiliwa kweli kweli, huku vilio vikiwa ni vikubwa pale Buenos Aires. Kipenga cha mwisho Saudi Arabia 2 na Messi na Argentina 1. Mabingwa wa Amerika Kusini Argentina waliingia katika mchezo wakiwa na rekodi nzuri kabisa ya kutofungwa katika miaka mitatu iliyopita. Pengine Hervé Jean-Marie Renard, kocha huyo wa Saudi Arabia, atakuwa ameingia na mtego ule ule alio utumia kumwezesha kutoa ubingwa wa Africa na Zambia mwaka 2012 na akarejea tena kutoa na Ivory Coast mwaka 2015. Pengine leo hii ametumia kuimaliza Argentina. Dunia imepigwa na butwa. Mary Mgawe amekwambia hivyo, ni baada ya Argentina ambayo ni nambari 3 kwa ubora duniani ikiwa na wabobezi kabisa wa soka kupigwa na timu ya 48 ambayo ina wachezaji wa ligi ya Saudia. Nini kimetokea? Sunday Shomari yupo Qatar. Vile vile tunaye Dr. Liki Abdallah Nguli, huyu wa uchambuzi wa soka kutoka Tanzania. Mimi nimefurahi sana leo kukutana naye uso kwa uso na kuwa naye hapa, manake swala leo ni la kihistoria. Sunday Shomari, hebu tueleze kwanza hapo Doha. Tunajua si mbali sana kutoka Saudia, ni majirani hapo. Nini kinaendelea? Manake hii hali mimi mwenyewe siamini kinachotokea. Nataka nitamuuliza Dr. Liki, manake yeye anajua mengi sana juu ya mishangao ya kombe la dunia. Nini kimetokea? Nini kinaendelea hapo?
Bila shaka Idi, kama ulivyozungumza hapo awali, mbuyu umeangushwa. Mimi jana nimekutana na watu wengi wa Saudia, kama unakumbuka, ambao wanashangilia sana, walikuwa wamekuja kusikiliza na kuona mchezo huu, na leo hii pia nikutana na washabiki wengine wa Saudia na wa Argentina. Kitu ambacho Argentina wameniambia ni kwamba mechi ya leo wana uhakika wa kuanzia goli 5 kuendelea. Yani ilikuwa sio swala la kuuliza, ni swala ambalo ilikuwa liko wazi kwamba leo wanaondoka na pointi 3, lakini magoli tu ndio yataamua kama ile ya Uingereza jana hivyo. Wapenzi wa Saudia niliokutana nao walikuwa wanasema kwamba sisi tunajua tutapoteza mechi, lakini cha msingi tupo kwenye kombe la dunia, hicho ndio tunachojali sisi. Lakini kilichotokea uwanjani, Idi, kama wanavyosema, ngoma ilibadilika, na kile kilichotokea basi hata Messi mwenyewe hakuamini. Lakini Idi, pia utakumbuka kwamba kitu kama hichi kilitokea mwaka 90 ambapo Argentina aliangushwa na Kamerun, lakini hatimaye wakarudi na Maradona kuchukua ubingwa. Sasa je, yatatokea yale mwaka 90 au la? Hilo silijui, lakini la msingi tunachojua ni kwamba kweli leo maajabu yametokea, na Saudi Arabia kama ulivyosema sio mbali na hapa. Wapo watu wengi sana kutoka Saudi Arabia. Hivi sasa ni kelele, furaha huko kwenye metro ambako tulikuwa tunapita, ni bendera za kijani tu zilikuwa zinasambaa na watu wana furaha kubwa sana, na furaha yao Idi mara nyingi inaungwa mkono na dunia nzima ya Kiarabu hapa. Kwa hiyo sio peke yao Saudi Arabia, sio Saudi Arabia peke yao, lakini wengi sana katika eneo hili la Mashariki ya Kati leo ni furaha kubwa sana kwa haya yaliyotokea.
Asante sana sana Shomari, endelea kuwa hapo. Dr. Liki Abdallah, mimi nimefurahi kwanza, karibu sana hapa Sauti ya Amerika. Nimekufuatilia toka siku nyingi nikiwa mdogo kweli kweli. Na naamini nilikuwa napata burudani ya kutosha. Sasa hili swala kwa watu ambao wanaangalia kombe la dunia kwa dunia ya sasa wanaweza wakasema kwamba hii inakuwa vipi, lakini wewe inawezekana umeona vioja vingi. Kingine ambacho mimi nimewahi kukishuhudia ni cha mwaka 98 kwenye kombe la dunia, bingwa mtetezi Ufaransa akifungwa na Senegal, bao zuri la Papa Bouba Diop. Hii ya leo vipi?
Kwanza mwenyewe nilikuwa nimeshaweka kwamba ni goli 5 kwa uchache, kwa sababu Iran baada ya kupigwa goli 6 jana, nikajua maafa mengine haya yanamwangukia Saudi Arabia. Lakini kwanza sifa kubwa kwa kweli ni zake huyu Hervé Renard, huyu mwalimu wa Saudi Arabia ambaye sijui ni shati hii alikuwa kaivaa kule Gabon, hata sijui maana ni hii nyeupe anaipenda kule Gabon wakati sasa wanachukua.
Alafu Cote d'Ivoire wa Ivory Coast walipochukua tena hivyo hivyo. Na msifu kwamba nafikiri katika timu ambazo zinaongoza kwa wachezaji mwenye umri mkubwa ni wao. Kwa hiyo kama kuna timu ambayo mimi ningekuwa ninasema Omari, labda ninaweza kupata namba, ningepata Saudia kwa sababu wote wana miaka 30 na kitu. Kwa hiyo huko ndio na mimi ningeweza kuomba namba. Lakini akajua kikosi alichonacho, akajua nguvu alionayo, na akawa na imani na wachezaji wa timu moja, klabu moja, Al Hilal. Karibu wachezaji 9 leo walioanza ni wa Al Hilal, na wote ndio waliofanya kazi nzuri, kuanzia goalkeeper Mohamed Al-Owais, aliyefunga goli yule Sale, alifunga goli la ushindi huyu, naye wa Al Hilal, aliyerudisha wa Al Hilal. Unajua ni nadra sana kwa sababu Saudia napo ujue mashehe wako wengi, ukoo wa wafalme wako wengi hawa na wana timu zao. Sasa kuna Al Hilal leo ndo walijazana wote, lakini kuna Ittihad, kuna wengine ambao wanaweza kuwa labda sio nani, lakini washindani na hawa Al-Shabaab. Sasa nikisema Al-Shabaab tena Omar, usifikirie wale Al-Shabaab wengine. Al-Shabaab maana yake vijana, hiyo ni klabu nayo maarufu Al-Wasli. Lakini akabaki na hawa tu, na hawa hawa waliowaamini leo wamempa matumaini. Sasa ni nini kilichompata Argentina? Kwanza namlaumu Scaloni, ingawaje naweza kumlaumu ni rahisi kwa sababu niko kwenye kiti naangalia Argentina wachezaji wazuri. Na nafikiri baada ya kupata goli moja kabla waliona kama vile kazi ishapungua, alafu unajua walifunga magoli ambayo yalikuwa yanakataliwa. Kwa hiyo ni kama vile unasema hili limekataliwa, nitapata lingine, nitapata lingine, kumbe muda unaenda. Halafu unacheza naye kazoea jangwa hivyo ujue, maanake huyu Saudi Arabia kalizoea jangwa. Kwa hiyo kunaweza kuwa na joto joto la kawaida, lakini kwake huyu kalizoea. Utaona kwamba muda ulivyokuwa unaenda hawa akili imesimama, maanake kuchoka kunaingia. Vile vile mpira ulivyo kawaida yake, huyo alifunga goli huyo Al-Dosari, huyu Sale, hana dosari tuseme, tunasema tu jina yake linaitwa Dosari, lakini kwa leo hana dosari, maana kafunga goli ambalo ukifikiri unaweza ukajiuliza, walikuwepo wachezaji wengi, wachezaji watatu wa Argentina wako mbele yake na wengine, ni vipi hakuna aliyefikiria kwenda kumzuia? Na amefunga goli ambalo kipa yote magoli waliofunga leo Saudia, kipa yote angeweza kufungwa. Sasa ni mambo ya kujiuliza. Sheikh Omar, huku kwetu Swahilini saa hizi jioni ningekuwa naenda kwa mganga kwamba kafanya kazi kubwa, unajua.
Haya, Dr. Liki umezungumza hapo. Sunday Shomari, unasema kwamba pati bado inaendelea, lakini kuna michezo mingine ambayo inakuja hapo. Kigogo Ufaransa anakipiga muda si mrefu ujao. Hivi sasa tunavyozungumza, Poland wanakipigisha na Mexico. Tupe hali halisi, manake hali hii ama mchezo huu wa Poland na Mexico ndio utatoa ishara ya Argentina anaelekea wapi, manake lazima ashinde michezo yote inayokuja, na Poland wazuri, Mexico wazuri vile vile.
Bila shaka Idi Ligongo, nimekutana na vijana wengi wa Mexico, wenyewe wanajiita Mexico, wanasema kwamba leo watafanya kazi ya kumwonyesha Lewandowski kwamba wao ni wazuri zaidi, na hasa wakijiamini kwamba wana golikipa ambaye Idi hashikiki. Golikipa Ochoa wanakwambia huyu anadaka kila aina ya mpira, na wanasema wamekuja hapa kufanya kazi moja tu ya kutoka na ushindi, lakini sijui kama hiyo itawezekana, ingawa wengi wakiona kama vile kwamba ile timu wanayokutana nayo ya Poland sio ile ambayo ilikuwa miaka ya nyuma, lakini ama kwa hakika Poland wana uzoefu mkubwa, kwa hiyo tunatumaini kuona kipute kikiputika kama ulivyozungumza jana. Kwa hiyo hapa tunasubiri mechi hiyo itakapokuwa inaendelea. Najua kabisa kwamba mrindimo wake utakuwa sio wa kawaida na utatoa njia kwenye kundi hili. Kwako Idi.
Asante sana Shomari. Dr. Liki, tuna muda mchache sana, labda ungeongea kwa kifupi sana mwelekeo wa kombe la dunia mpaka hivi sasa, maanake tunaona magoli kapu lile linaendelea kujaa kweli kweli. Ni kombe la dunia ambayo tunashuhudia magoli mengi sana. Nini matarajio yako?
Bado nafikiri mapema, lakini kuna timu zinatisha. Uingereza ameanza kwa kutisha na ndio inapotakiwa. Ukiwa mtu Ukiwa timu yako kubwa, anza kwa mshindo, usiingie kwenye ngoma kucheza cheza pembeni, ingia katikati, cheza ili watu wajue leo Omari amekuja kucheza. Na hapo sasa nafikiri hizi timu kubwa bado labda Argentina ana shughuli na hawa wawili wanaocheza leo, lakini na wao pia wana shughuli kwa sababu kajeruhiwa. Kwa hiyo ndio hadithi ya mbogo na mwindaji.
Liki Abdallah, Sunday Shomari vile vile ni kushukuru vile vile, tunaendelea kufuatilia kile kinachoendelea. Tunajua mtanange sasa hivi unaendelea kupukutika kweli kweli hapo Qatar, na tutaendelea kukufuatilia kwa yale ambayo yanaendelea. Labda tukirejea kuangalia hali halisi ya kombe la dunia linavyoendelea mpaka hivi sasa, ni kwamba msimamo wa makundi ulivyo, tukianza na Uholanzi, kundi A yenyewe inaongoza ambapo Ecuador yenyewe vile vile pia inaendelea kuwa katika nafasi moja na Uholanzi zikiwa na pointi 3 na magoli 2 kila mmoja, huku Senegal na Qatar wenyewe wakihitaji kujipanga kama wanahitaji kusonga mbele katika kombe la dunia. Kundi B, England ipo kileleni kwa pointi 3 na utajiri mkubwa kabisa wa magoli 6, ambapo Wales na Marekani kwenye kundi hilo hilo wakitoshana kwa pointi 1 na goli 1 kila mmoja. Saudi Arabia inaendelea kucheka kabisa pale Kilimani katika kundi C ama kundi C, muda huu ambapo inatafakari kitakachotokea katika mchezo wa sasa wa Mexico na Poland ya Robert Lewandowski. Mabingwa watetezi Ufaransa wanaanza karata yao baadaye dhidi ya Australia. Hali inatisha, hali inatisha kule Qatar. Ndivyo naweza nikasema kule masalam, masalam, masalam. Mary Mgawe.
Kazi nzuri kweli kweli na Sande. Shukrani sana kwa nasi leo. Tuonane tena kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.